Ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kwanza kabisa napenda nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya uhai na uzima leo na kuwa hapa kwa pamoja kujumuika. Pili, kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi na kwa heshima niwakaribishe wote katika mafunzo haya ya Training of Trainers au TOT au mafunzo ya wakufunzi au mafunzo ya walimu wa walimu katika matumizi yetu ya vifaa vya kisasa vya kuongozea vyombo vya uvuvi pamoja na kutafuta samaki kwa wavuvi wadogo wadogo. Mafunzo haya ni mwanzo wa mtiririko wa mafunzo mbalimbali ambayo yatajikita katika kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA katika kuongoza vyombo vyetu pamoja na kutafutia samaki, na ni matokeo ya utekelezaji wa programu ya ahueni ya Uviko 19 juu ya uvuvi na mazao ya baharini. Mafunzo haya pia yanakwenda sambamba na mchakato wa kukondoisha uvuvi bora na wa kisasa unaotumia vifaa bunifu na vya kisasa katika kuongeza uzalishaji wa samaki, kuimarisha mifumo ya kiusalama kwa wavuvi wetu, yaani safety at sea, na tija katika uhifadhi wa mazingira ya bahari yetu. Hii inakidhi matakwa ya dira yetu ya maendeleo ya 2050, mpango wa maendeleo wa taifa, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, miongozo na busara za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, sera ya uchumi wa buluu na uvuvi, sera mpya ya uvuvi, mpango mkuu wa uvuvi pamoja na mikakati ya kuimarisha uvuvi endelevu mdogo mdogo wa Zanzibar. Ilani ya chama inatuelekeza kuimarisha uvuvi, kuongeza uzalishaji wa samaki kwa kuimarisha elimu, uelewa na ubunifu kwa wavuvi wetu. Lakini pia ibara hii inatilia mkazo uvuvi endelevu unaojali uhifadhi wa bahari, usalama wa wavuvi na matumizi ya teknoloji ya kisasa. Kupitia mradi wa Uviko 19, tayari serikali imeshawekeza kwa kutengeneza boti za mashine za fiber kwa wavuvi wadogo wadogo zitakazowawezesha kuwa na nyenzo bora, mishipi ya kisasa, vifaa vya uokozi pamoja na vifaa vya kisasa vya kuongoza boti hizo, lakini pia kutafutia samaki. Asilimia zaidi ya 70 ya boti zote tayari zimetengenezwa na baadhi yao tayari zipo kwa wananchi, pamoja na mafunzo haya ya matumizi ya vifaa hivi vya kisasa vya GPS na fish finders. Jambo la msingi ni kufahamu kwamba wavuvi na wafanyakazi walioshiriki hapa leo ndio watakaokuwa au mtakaokuwa walimu wa kuwafundisha wavuvi wenzetu katika maeneo yote. Kwa hivyo mafunzo haya ni muhimu, kwani yatasaidia sana katika kuunga nguvu za pamoja katika kutekeleza yafuatayo kwa jamii nzima ya wavuvi wetu hapo Unguja na Pemba. Nayo ni moja, kuimarisha elimu ya ubunifu na uelewa kwa matumizi ya teknoloji za kisasa katika sekta ya uvuvi mdogo mdogo, kuijenga jamii inayokwenda sambamba na matumizi ya TEHAMA za uvuvi, kukondoisha ujuzi na utaalamu wa vifaa hivi vya GPS na fish finder katika kamati zetu zote za wavuvi pamoja na wanufaika wa boti za Uviko 19, kuepusha uvuvi wa kubahatisha, kupunguza upotevu wa mafuta, kuongeza ajira, tija na mapato hasa kwa vijana, kuimarisha usalama wa wavuvi wadogo wadogo kwa kuwa na mawasiliano ya uhakika yanayotokana na vifaa hivi vya GPS na fish finder, kuimarisha hifadhi ya mazingira ya bahari na maeneo nyeti ya maliasili zetu za bahari, lakini pia kuzalisha samaki kutokana na matumizi bora ya kifaa cha fish finder, kuweka mfumo bora wa utafiti pamoja na taarifa za samaki maeneo ambayo samaki wanavuliwa, lakini pia maeneo ya dharuba na ajali pale ambapo itahitajika mfumo wa uokozi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo na kwa ufanisi na mafanikio makubwa kabisa ajenda nzima ya uchumi wa buluu Zanzibar, ikiwemo kutuletea mradi huu wa ahueni ya Uviko 19 ya uchumi wa buluu, kipaumbele cha ubunifu na matumizi ya vifaa vya kisasa Katika uvuvi mdogo mdogo na wa kisasa na wenye nyenzo za TEHAMA kama hizi. Nawashukuru sana, na sasa kwa ruhusa yenu nitamke kuwa warsha hii ya mafunzo ya wakufunzi wa uvuvi au walimu wa walimu katika matumizi ya vifaa vya kuongoza vyombo vya baharini na kutafuta samaki kuwa sasa imefunguliwa.
Katibu Mkuu, kama ulivyotuongoza kwamba siku ya leo tarehe 19 mwezi wa 12 2022 tunaanza rasmi mafunzo yetu kwa walimu wa walimu, kwa maana training of trainers, katika suala zima la matumizi ya teknolojia katika kurahisisha masuala yetu ya uvuvi. Katibu Mkuu, kwa siku ya leo tumekuja na vifaa vya aina mbili ambavyo ni vingi sana, ambavyo wizara yetu ya Maliasili na Uvuvi tayari imeshavinunua. Kifaa yenyewe anaita fish finder au kitafuta samaki, lakini vile vile tuna GPS au kifaa ambacho kinaweza kutuwezesha kujua eneo. Mbele yako Katibu Mkuu, tuna wavuvi, tuna watendaji wa idara ya uvuvi. Wavuvi tulionao leo ni wale ambao tayari wameanza kutumia baadhi ya vifaa hivi, na ni wavuvi ambao tulikuwa tunawatumia katika kufanya majaribio ya zile boti kama ziko sahihi au haziko sahihi.
Lengo letu hasa, kwanza nianze kusema kwamba si kwa ajili ya uvuvi wa bahari kuu, kwa sababu lengo letu ni kumwezesha mvuvi mdogo mdogo, tunaita small scale fisheries, ambao awali walikuwa hawawezi kuenda mbali kwenda kuvua. Yaani takwimu zinaonyesha kwamba wavuvi wetu walikuwa wanafika mpaka kilomita 3 mpaka 4 tu wanapoenda kuvua. Sasa hivi lengo letu ni kuwatoa mpaka nautical mile 6, yani almost kama kilomita 12 nje zaidi. Kwa hiyo bado tunalenga wavuvi wa ndani wadogo wadogo, lakini kuwatoa nje kidogo ili ndani maeneo ya ndani ya eneo ya bahari ya ndani tuweze kuhifadhi samaki wazaliwe, wakue, alafu wao wakamate kule nje. Baadaye of course mfumo huu unaweza pia kutumika kwa ajili ya uvuvi wa bahari kuu, lakini kwa wavuvi wadogo wadogo tunawalenga kwanza kuweza kuvua katika maeneo yetu ya ndani. Ni mfumo ambao ukiangalia katika dunia nyingine huo uvuvi wa bahari kuu anatumia mifumo kama hiyo, lakini kwa bahari kuu zaidi. Sisi lengo letu ni kumlenga mvuvi mdogo mdogo aweze kutumia teknolojia hizi, aende nje kidogo, sio mbali sana, sio deep sea, lakini apate samaki wa kutosha vile vile.
Mafunzo alhamdulillah mazuri sana na ni vizuri sana kwa sababu kumfundisha kitu alikuwa hakijui au anakijua, kumpa elimu zaidi basi ni uzuri zaidi.
Na unahisi vipi kitaweza kuwasaidia mafunzo haya?
Akutusaidia ni pale atakapofundishwa, kama mfano, kwa sababu GPS tunatumia, lakini kuna baadhi ya wengine hatuwezi hatutukajua zaidi ya ndani, lakini tutakapojua zaidi tutajitahidi kwa vile tunavyofundishwa na tutafundisha wenzetu kupata elimu hii.
Kwa kweli mafunzo haya ya wakufunzi kwamba yanakwenda sasa kuondoa ile changamoto ambayo sisi tupo nayo kwenye maeneo yetu si ya hifadhi, kwa sababu wavuvi wetu sisi wanavua katika maeneo ya hifadhi ambayo hapo ni mazalia makulia ya samaki, kwa sababu ni maeneo haya tumehifadhi maalumu ili kama iwe ni maeneo ya samaki wanazaliana, ndipo watoke waende sehemu ya maji mengi, huku ndo wavuliwe. Lakini mafunzo haya ambayo sisi tunayapata leo tunapoenda kuwapa wavuvi na wakapata haya sasa, kuna ile nafasi ya wavuvi kutoka kwenye maeneo madogo kwenda kwenye maeneo ya mbali, ambapo huko wakenda kama inayosema ile itapunguza ile fishing effort, maana yake kutumia nguvu kubwa kupata samaki. Sawa, kwa hiyo nguvu ni ndogo, samaki wanapatikana wengi na watakuwepo kwenye maeneo mengi, hivyo ile pressure, ile wingi wa wavuvi kwenye maeneo yetu itakuwa inapungua.
Mafunzo haya yataweza kutusaidia sana kwa sababu wengi wao hivi vifaa hawavifahamu. Si tuna mwelekeo kidogo wa kuvielewa kiasi, lakini kila tukipata mafunzo tutakuwa na ubora zaidi na kuweza kuwafundisha wenzetu wakajua umuhimu wa GPS na fishing finder, namna gani ya kwenda kutafuta samaki na tunakwenda kwa muda gani, tunaweza kujua tunaenda kwa muda gani na kwa dakika ngapi. Ni ubora zaidi kusema kweli.
Labda unaiambia nini serikali kupitia mafunzo haya?
Serikali imefanya jambo la busara sana na ni jambo zuri sana kwa sababu wengi wao tulikuwa tunatumia maendeleo ya kizamani, yani ya kwenda mahali kwa kufikiria, kwa kutazama jua labda au sehemu maeneo ya juu, lakini sasa hivi tunakuwa na uhakika pale pahali unapokwenda na ukaweza kufanya kile ambacho unakikusudia.